Panga la mnyama Simba kwa wachezaji iliyoachana nao, watu wengi waliachwa midomo wazi kwamba Simba pengine imefanya makosa kufanya hivyo, lakini mnyama Simba kumbe alikuwa na mipango sahihi kuhakikisha kwamba msimu unaofuata inakwenda kuwa timu tishio. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi. Baada ya panga kubwa mnyama Simba kupitisha katika kikosi chake, zaidi ya wachezaji 8 wameondoka mpaka wakati huu na wengine wanasubiriwa kutangazwa kuondoka katika klabu hiyo. Lakini kwa taarifa zinazoendelea na wachezaji ambao wamekwisha wasaini tayari, bila shaka Simba ilijipanga kwa usajili bora ambao utakwenda kufanya makubwa msimu ujao, hususan katika michuano ya kimataifa, lakini pia na NBC Premier League ambapo ni misimu minne ameweza kuikosa ubingwa wa NBC Premier League. Kumbuka wachezaji wakubwa ambao tayari washamalizana nao ni pamoja na wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns, tukimzungumzia Rushine De Reuck ambaye ni beki wa katikati kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns ambaye amekuja kureplace nafasi ya Che Malone. Lakini mchezaji mwingine ni Maema ambaye ni kiungo mshambuliaji namba 10 pase ambaye ni hatari vibaya mno. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ameweza kumalizana naye klabu ya Simba ni beki wa kushoto kutoka Al Hilal, Dieo. Mchezaji huyu amefanya vizuri sana akiwa na Al Hilal, lakini wakati huu ameamua kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Na Jonathan Sowah striker kutoka Singida Black Stars tayari ashamalizana na klabu hiyo na Singida umesha thibitisha kwamba mchezaji huyo tayari amekwenda kujiunga na klabu ya Simba. Kumbuka Jonathan Sowah tangia amejiunga na klabu ya Singida Black Stars, lakini pia tangia ameingia katika ligi ya NBC ni nusu msimu tu, lakini amefanikisha kufunga magoli 13. Unaona jinsi gani striker hatari sana, na mnyama Simba tayari shanasa saini yake. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye watu wanasema ni asilimia kubwa anakwenda kujiunga na mnyama Simba basi ni Feisal Salum Feitoto. Ukipita kwenye magazeti pia inazungumzwa kwamba Simba Sports imeweza